Asante sana mtumishi. Asante sana mtumishi. Walikuja wachungaji wengi sana, waliishia kufanya maombi ambayo hayakufanikiwa kumponya mama yangu. Amekuja mashehe wengi sana, wameishia kufanya dua ambazo hazikufanikiwa kumponya mama yangu. Lakini kwa msaada ulionipa, naamini nitakwenda kumtibia mama yangu. Naona naenda kuyabadilisha maisha ya familia yangu. Tunaenda kurudisha ile heshima iliyovunjwa na majirani pamoja na marafiki zangu. Marafiki wametutenga, watu wametukebea kisa ugonjwa wa mama yangu. Hatukuona msaada wa aina yoyote. Watu wameishia kututolea maneno machafu sana. Lakini wewe mtumishi, kwa msaada ulionipatia leo hii naona kabisa mafanikio yakiwa mbele ya uso wangu. Nashukuru sana mtumishi.
Huu upuuzi siwezi kuufanya tena. Nimepoteza milioni 4. Milioni 4. Wakati na mimi nina shida na milioni 4. Haiwezekani. Ili haliwezekani. Kijana,
Naam.
naomba Mungu amponye mama yako na uende kwa amani.
Asante sana mtumishi.
Pastor Shaka Zulu, you are chosen one to go to God to accomplish his purpose.
Kwa hiyo ina maana amekupa hela zote hizo?
Ndiyo.
Na hiyo ndo kiasi ambacho mimi nimempatia. Ina maana hajatumia hata senti moja. Hakika huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Na inabidi tumfuate.
Hakika.
Madam, mimi kama nilivyokueleza, kwa namna moja ama nyingine inabidi nielekee kijijini kwetu kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yangu, maana anaumwa sana.
Hamna shida awamu. Kila kitu kitaenda sawa. Usisahau kusali na kumwombea mama. Nina uhakika atapona.
Amen. Na kazi itakuwa nimestop.
Usijali.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake. Tamaa ukiweka mbele, unaingia gizani na kufa, kifo kisichokuwa na kumbukumbu. Aye, lele pastesha.
Shaka, nenda kamsaidia yule kijana uliyepishana naye.
Jamani, si nimetoka kutoa injili ya Bwana huko. Jua kali hili umenitembeza kote kuna mwaga injili. Sasa hivi tena nikamsaidie nani? Huu ni muda wangu wa mimi kwenda kupumzika. Na sitaki kuelewa chochote. Naomba usinifanye chochote bana.
Shaka, nenda kamsaidia yule kijana. Tena nenda naye kwenye umati wa watu na umponye.
Sawa. Ori baba shantari biri biri busa. I say thank you God. Ori baba baba shantari biri biri busa. I say thank you God. Nasema asante Baba, naomba ukanipe nguvu navyoenda kuifanya kazi hii na mamlaka yako kwa jina lako, nikiomba kwa jina lako. Amen. Kijana,
Na
nifuate.
Ayelele.
Nimesema nifuate.
Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye. Aye. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Yes. Ah, sawa sawa sawa. Ah, hapo hapo, simama vizuri, simama vizuri. Sawa sawa, utakuwa sawa. Unataka nikusaidie nini mdogo wangu?
mimi nataka unisaidie chochote chu brother. Kakaangu, kaka naomba unisaidie chochote, nahangaika maisha ni magumu.
Sawa sawa sawa. Sasa mimi naenda kukupa msaada ambao wewe unauhitaji kwenye maisha yako. Na huo msaada ambao naenda kukupa wewe ndio msaada ambao wa pekee kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen, amen. Tashukuru sana.
Sawa, nitasoma Biblia kidogo hapa.
Tashukuru sana.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu.
Soma Luka 8 mstari wa 43.
To God, to God, to accomplish His purpose.
Hapa. Sawa. Sasa Luka 8 mstari wa 43 mdogo wangu. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12. Sasa kama Mungu aliweza kumponya mtu ambaye ametoka damu miaka 12, hatoshindwa kwako wewe. Sema amen. Sasa kwa mamlaka aliyonipa Mungu aliye hai, naenda kuonesha ukuu wake mahali hapa. Kama kuna kitu chochote kimekufunga kwenye magoti yako, kimeshika kwenye kiuno chako, kikaja kikashika kwenye shingo yako, kiende kikatoka katika jina lake Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ulionipa, naenda kuamuru hichi kitu kilichomshika kijana huyu kiende kikatoke katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindwa mbele yako. Naona Roho Mtakatifu anatenda katika kijana huyu. Baba, nasema asante.
Nimepona. Nimepona.
Baba, nasema asante.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Asante sana mchungaji. Asante sana mchungaji. Nimeamini kuna manabii wa kweli. Asante sana mchungaji. Umenisaidia sana mchungaji wangu. Asante sana. Mchungaji.
Sikia kijana, sikia.
Asante mchungaji.
Sikia sasa. Na kuamuru uweze kwenda kwa amani. Na usisahau kwamba Mungu anaponya.
Amen, amen. Wema wa Mungu unaponya.
Na uambie na watu wengine kwamba Mungu anaweza.
Asante sana mchungaji.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Sawa. Sawa. Santari bele bele bosa. Nasema asante Mungu kwa kitu ambacho umenionyesha leo. Asante Baba. Oh.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Duniani ili utimize
Yote ninayoyafanya sio kwa uwezo wangu, ni kwa mamlaka ya Mungu, na ndio maana yeye amenipa mimi kibali cha kuwaponya watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia lengo lako ni kuwa na kanisa kubwa?
Sana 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 sana, tena zaidi ya sana.
Sawa, basi mimi nilikuwa natamani nikusaidie kwa uwezo wangu.
Lakini kwa sababu nina vitu vingi sana vya kuongea na wewe, natamani nikujue zaidi. Ningepata muda mzuri wa kukaa na wewe chini ingekuwa inafaa sana.
Sio mbaya, lakini leo kwa bahati mbaya umenikuta kwenye huduma na ndio maana uliniona pale natoa huduma. Lakini pia kwangu mimi sio mbali. Ni mtaa wa kati tu hapa, kuna sehemu inaitwa Upendo Dispensary. Ukifika tu pale ukiulizia kwa mtumishi Shaka watakuonesha. Nadhani tutapata wasaa mzuri, tutazungumza kwa sababu namba yako nao nitakucheki.
Basi hamna shida mtumishi. Sababu unaendelea na huduma, acha nikuache. Mimi nitakapopata wasaa nitakuja kukutembelea.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Haya, amina amina.
Wewe tuondoke.
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Nahitaji msaada.
Pastor Shaka Zulu, you are
Kila ulichoniambia ndio kinachotokea. Najikuta kila kitu ambacho nakipata na kigawa tu. Hapa nilipo sina chochote kile ninachokwambia. Nahitaji msaada wako.
Shaka, tamaa iliwaponza wengi. Njia pekee ya mafanikio yako ni kulifata na kulitambua kusudio lako. Lakini Shaka, kifo kinakuandama. Utakufa.
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye. Hey. Aye. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.